Je, mwanamke akijikhuluu anarudisha mahari? Naam, mwanamke akijikhuluu, kwa maana kujivua kutoka katika ndoa, huyo atarudisha mahari. Wengine wamesema ni yale mahari, wengine wamesema atarudisha atakachotakiwa akitoe na huyo mume wake, iwe ni mahari yote au mahari nusu yake au zaidi ya mahari. Zaka talaka, jikomboe. Nikupe nini sasa babake Muhammadi? Nipe milioni 2 au nirudishie mahari yangu, kitanda changu na godoro langu na makabati yangu, kabati la nguo na kabati la vyombo. Tafutie mke mwingine nioe, tusisumbuane bwana. Lakini pia huangaliwa ni nani atakayerudisha mahari. Yaani kuna baadhi ya wakati wanawake wengine hawajui haki zao. Sio kila mwanamke arudishe mahari. Kinachoangaliwa nini kwanza, anataka kipi kimepelekea kutaka kuivunja ndoa? Ni matatizo ya upande wa dini kwa mume, au ni yeye mwenyewe tu kwamba amemchukia tu yule mume pasina kumtia kasoro kwenye upande wa dini yake? Hili laangaliwa. Sababu mwanamke ambaye anakaa na mume asiyeswali, anamwambia swali, hataki. Anamwambia simamia wajibu wako wa nyumba, matumizi, mume hana matumizi, hajali watoto. Au mume ni mpigaji, anapiga piga balaa, mume anapiga. Au mume mtusi, anawatusi wazazi wa mke, kila siku matusi na masimango. Kwa ikiwa mume ana matatizo haya, hatumwambii mwanamke ajighuluu, tumwambie dai talaka. Hapa wewe umehalalikiwa kudai talaka. Si haswali huyu bwana, haswali huyu, mnywa pombe huyu, asharati huyu, huyu kadha huyu, dai talaka. Na haya huja baada ya kunasihiwa yule mwanamume na hakubali nasaha. Wengine vigego kwamba mimi nasemaje? Mimi najua kuoa tu. Mwambie babako mimi najua kuoa tu. Talaka sijui kutoa mimi. Akijua kwamba atamsumbua mwanamke wa watu. Usipojua kutoa talaka wewe, atajua kadhi, kadhi anajua kutoa talaka. Kwani Uislamu wafikiri umekupa wewe mamlaka ya mwisho umdhulumu mwanamke wa watu kisa wewe kwamba talaka iko mkononi mwako? Ziko njia nyingi. Kwa hiyo tunamwambia mwanamke huyu ambaye mume wake ana sura hii, wewe hakuna haja ya kujikhuluu, kwa sababu kujikhuluu kutakukosti. Kujikhuluu unarudisha haki ya mahari yako yote, nusu yake au zaidi ya hapo. Wakati huo huo huyu mwanamume alikutumia. Kwa nini uingie hasara mara mbili? Dai talaka kwa mazingira haya. Baada ya nasaha na vikao havikuleta tija yoyote, dai talaka. Kakataa, kagoma kutoa talaka, nenda kwa kadhi, nenda kwa kadhi BAKWATA huko, nenda, wao watamwita, utamwandikia barua. Mara ya kwanza kagoma, mara ya pili kagoma, mara ya tatu kagoma. Wao wanayo haki kumwandikia talaka kwa mwanamke. Basi mambo yamekwisha. Wewe baki uko na talaka yako, wajua kuoa, hujui kuacha, atakwenda kuacha huko kwenye ofisi za BAKWATA. Ama ikiwa mwanamume hana ubaya wowote, mtu wa ibada, mtu wa dini, mtu wa kadha, ile imetokea tu mwanamke kaingiwa na kinyongo kwamba hampendi tena, hamtaki kadha wa kadha, ninaona kama nitakuwa na mdhulumu tu haki zake huyu, sababu sina, lakini basi simpendi tu sasa hivi. Hapa sasa ataambiwa mwanamke, wewe rudisha mahari ya watu, jikhuluu kwa mazingira kama haya. Haya wanayozungumza ahlul ilm, wallahu ta'ala. Je, mwanamke